J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mimi ni Mkapa hapa, tukiongea na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa leo baadaye majira ya 10 za jioni kwa saa za Tanzania. Huyu hapa shabiki wa Simba mnyama atatuambia maoni yake leo, nini ambacho anakiona hapa Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Mambo fresh mjomba.
Majina ni nani?
Kwa majina naitwa Dennis Chazi, nimetokea Mbezi. Nimekuja kusupport chama langu tuondoke na pointi 3 muhimu.
Mapema sana leo umefika. Vipi, umepiga kura?
Kula tayari mjomba wangu. Kwa swala hili tushapiga kula, tunagosa moja, tunakuja kuangalia timu yetu basi.
Bwana, umewahi mapema sana Benjamin Mkapa. Kipi kimekuhamasisha zaidi?
Leo kimenihamasisha kwa sababu kwanza nimekuja kulikomboa taifa. Kwanza jana taifa limeingia kwenye hasara mkubwa sana. Na mimi ndio nimekuja kulisafisha taifa letu, ishara Tanzania watapata furaha.
Wewe unasikitika Young Africans kufungwa?
Nimeumia sana kwa sababu jana alibeba nembo ya Tanzania. Niliumia sana, kazalilishwa vibaya mno. Hasa leo mimi nakuja kumsaidia, nakuja kumsafisha yote. Mabaya yote mimi nakuja kumsafishia leo.
Bravos ameingia night kali, amekuja hapa Tanzania kuja kucheza na Simba Sports mnyama. Hii kwenu wana Simba inaleta tafsiri gani? Timu ambayo inakuja inacheza na kuondoka, haijaweka kambi hapa.
Kwanza nje ya uwanja tayari kashaumia. Kashaumia. Leo mimi namgonga sio chini ya goli 4. Nitafute baadaye.
Simba leo unatoka na goli 4 hapa.
Amini nakwambia hiyo.
Kitu gani kinakupa hamasa zaidi kuona timu yako inapata ushindi leo? Ikiwa hata jana watani zenu walikuja hapa wakaona wanapata ushindi, wasema wacheza na timu ambayo haina makazi maalum, lakini wakachezea.
Kwanza ninachomshukuru Mungu, wachezaji wangu wengi wana uchu wa mafanikio. Umeelewa? Ukizungumzia wachezaji wote na vijana ambao hawajafanikiwa sehemu yoyote. Kwa hiyo hapa wanacheza kupambana kutafuta maisha yao. Isitoshe na vijana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho napambana napata matokeo inshallah.
Watani zenu jana wamemaliza hapa, tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba walikuja kufanya usafi hapa, kufagia uwanja. Hii inaweza ikawa labda ni ishara nyingi ya kupata ushindi baada ya kuondoa zote hapa Benjamin Mkapa za watani wenu.
Yeah, of course, tunaweza kufanya usafi kwa sababu tunajua sasa hivi wanadiki sana ushirikina kuliko mpira. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya usafi.
Unahofia Yanga kucheza mechi yenu.
Hawatusumbui. Tayari washaingia kwenye mfumo wa biobwela, maisha yanaendelea.
Sasa leo Mwalimu Fadlu ana kikosi chake ambacho ataanza nacho katika wachezaji 11. Lakini kwa wewe kama shabiki, ni kikosi kipi cha Simba ukitupangia hapa unasema kabisa Bravos ya Angola leo hawatoboi hapa?
Mjomba, mimi mpaka sasa hivi ugali moto mboga moto. Kikosi kinajulikana, kikosi chochote kinachoingia kinapata matokeo. Leo nikianza na Kamara, namba 2 naanza na Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 naanza na Hamza, 5 Chemaloni, 6 nitaanza na Fabrice Ngoma. Sina kuja namba 8 naanza na Dibla Fernandez Mavambo. 7 leo nitaanza na Kibu Dennis Prosper. 11 patamu hapo sasa nikaanza na hata Barua sasa kaanza 11. Alafu 9 pale namaliza na Lionel Christian Ateba.
Sasa unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hawajafika hapa Benjamin Mkapa, na wewe tayari umefika hapa kwa Mkapa, hali unavyoiona unawaambia nini?
Ninachowaambia mashabiki wa Simba wajae kwa wingi wakati tiketi muda bado unaruhusu, tuje tufurahie Simba yetu. Yeah.
Mimi nikushukuru sana bwana mwana Msimbazi.
Nashukuru.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania.
Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.